Mbele. Karibu sana mama.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe watu wa mitume.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna habari njema hapa leo, upate upokee, upate neno lako. Mimi nilikuwa mwizi, mwizi hatari sana, na wakati niliiba nikikula vitu ya wizi, meno yangu ilioza yote, kamu ya mdomo ilioza yote kwa mdomo, meno usaa ilitoka kwa mdomo mwaka mzima. Wakati nilikuwa nakula vya wizi nilikuwa nafurahia, lakini mateso ilipoingia niliteseka, ndugu zangu, dada zangu, usaa kamu ya meno yote ilioza. Sikuwa nafunga mdomo, sikukuwa nakula, sikukuwa nakunywa maji. Nilipanua tu mdomo nikifunga hivi kiraka, huo harufu mbaya kuingia kwangu, nilikuwa nafikiri panya amekufa. Lakini nilipokutana na watu wa Mungu wale wako hapa mahali hapa siku ya leo, wakaniombea, nikakataa wizi. Jamani, nilipona miaka 25 saa hii mimi ni mzima, sijawahi ng'oa meno, sijawahi umwa na meno.
Nini hiyo? Facebook. USB. Sina USB. Nasema ni Facebook.
Wakati niliwacha wizi na nikaombewa na watu wa Mungu.
Oh, hii ni Facebook.
Ni hadi na mbarikiwe.
Ni akaunti ya Mira kama ni yako. Ni ya Musa.
Amen.
Musa Ke.
Yeye alikuwa mwizi na aling'oa meno, na angalia miaka 25 tena hajawahi ng'oa meno. Makofi kwa Mungu. Karibu sana mama.
Bwana asifiwe wana mitume. Nasikia kunyenyekea nikiwa mahali hapa, nanyenyekea kwa Mungu sana, maana nilikuwa mpotevu, nilikuwa mtumwa wa shetani. Mimi shetani alikuwa amenipa maarifa. Nililewesha watu wa Mungu, nikaua roho za watu wa Mungu. Mimi nilikuwa mama mgema, nilikuwa natengeneza chang'aa kwa boma yangu. Tena mimi nilikuwa ni mama bima. Hakika wapendwa, nilifanya hiyo kazi kwa ujasiri sana wa shetani, na nikafanya na maarifa sana ambayo shetani alinipea. Maana nyumbani kwangu mimi nilikuwa na madramu 6 ya chang'aa nimechimbia chini, na kwa nyumba yangu imesimendiwa, lakini nilikuwa nimejipa shima ndani. Maaskari wakikuja wanakanyaga hii dramu moja, lakini hizi zingine hawazioni. Wapendwa, wananichotesha pombe, ninaenda nao, na nilikuwa na chama ya wamama bima, wananifuata wananitoa. Hiyo pombe yenye wamenichotesha tena, ninarudi ninaanza kuchemsha. Nilipata mateso mengi wapendwa. Mnaponiona hivi nilikuwa nimekonda. Kwa hii tumbo yangu nilivaa inchi 25 na hips ilikuwa 36. Nilikuwa nimekonda, hata ukiniona unafikiri natoka kwa hodi. Hiyo ni malipo ya shetani. Wapendwa, mimi sikuona kama nikiacha kuchemsha chang'aa ama kama sijafunga chang'aa watoto wangu watakula ama watasoma ama kuna biashara ambayo naweza fanya. Nilikuwa naona tu hiyo ni biashara, lakini nilipata mateso mengi. Nikikaa roho inagonga gonga tu maaskari. Maaskari wanaweza kuja kwangu karibu 100. Shetani amenipa maarifa, najificha. Lakini wapendwa, ama wanywaji wenye wanakunywa chang'aa, tokeni huko, maana ni vitu mbaya. Kuunda hiyo chang'aa haiundi kwa njia mzuri. Nilikuwa nachukua tu machicha na kitu yenye inaitwa Orbit, na hiyo ni sumu. Unatengeneza kwa siku 2 tu, ya tatu umechemsha, watu wanakunywa. Shetani alipa maarifa, walikuwa wanapenda pombe yangu sana. Wengine wanakuja kwangu wanakunywa, wanajikojolea, pesa yote wanawacha kwangu. Lakini licha na hayo yote ilikuwa ni mateso na magonjwa, hata watoto hawaendi shule. Lakini nilipoacha, watoto wangu wanasoma, mimi mwenyewe niko na afya, sikuwa nafanana hivi. Nilikuwa nimekonda tena. Ukikunywa pombe ama ukiunda pombe, unafanya agano na pombe, hauwezi kuoka. Nilikuwa sioki, ninakaa tu mchafu, ukiniona nafikiri huwa naokota kwa pipa. Niliposikia neno la Mungu, nikaja kwa watumishi wa Mungu, waliniombea jambo lile ambalo nilikuwa naona haliwezi fanyika kwangu. Wapendwa, lilifanyika. Niko na heshima kwangu. Saa hizi siitwi mama Pima, ninaitwa mama mboga. Mungu alinipa